Ulonibeba tumboni mda wa miezi 9 ni mzigo
Kwa majina mimi naitwa Mebakari Hamisi Said, matron kutoka Jicho la Huruma Orphanage Center. Hii orphanage yapatikana Likoni, sehemu za Approved. Approved hapo Approved School ukipita kuna uwanja wa michezo mbele kidogo. Orphanage yetu inaitwa Jicho la Huruma Orphanage Center. Kituo chetu tulikianza mwaka 2014, ndio tulianza hichi kituo. Mpaka muda wa sasa tumfika miaka 4. Na watoto tulianza na watoto kama 6 hivi. Muda unavyozidi kuendelea watoto nao wakazidi kuongezeka kulingana na vile ambavyo twaletea watoto.
Kwa majina naitwa Zubeda Juma, nimetoka Kilifi County, nimekuja hapa Disemba tarehe 28 ndipo tuliingia hapa. Alhamdulillah, tulianza kuzoea maisha ya hapa, twafundishwa, yatuchukulia kama mtoto wake vile.
Kwa majina naitwa Zetuni Rashid, nina umri wa miaka 15. Nilikuja kutoka Takau. Nilipofiliwa na babangu, katokezea anti mwingine akasema kuna orphanage ya mayatima, ndipo mamangu akaamua heri aniletee hapa. Maisha hapa mazuri.
Kwa majina naitwa Mwanasiti Shehe Juma. Niliingia hapa nikiwa form 2 na nikasoma, nikaendelea kusoma mpaka nikamaliza form 4 sahii. Tulikuwa twaishi mtaa wa Likoni, twaishi Likoni. Nilikuwa nikiishi mimi na mamangu na sistangu mdogo. Hapo ulikuwa tukiishi, baba yetu alikuwa ameshakufa kitambo, kama nikiwa kama 5, nikiwa class 5. Mama yetu ndo akatulea, ndo mpaka nilipofikia form 2 ndo tukapata kuja hapa Jicho la Huruma, na ndo nikaendelea kulelewa hapa mpaka nikamaliza.
Kwa majina naitwa Winnie Akoth Otieno. Mimi natoka Migori County. Hapa nafanya usafi, kupiga deki hapa venye mmeona. Sasa nashughulikia hawa watoto, sioni ubaya, tunapendana. Pia nawachukulia kama watoto wangu. Sasa wakifanya kosa mpaka tuwarekebishe.
Naitwa Zawadi Ali. Nimekuja hapa nasimamia upande wa madrasa, ustadhat. Mimi ndo nasimamia watoto kuwafunza. Nasimamia wakati upande wa Qurani, nawafunza Qurani, hadithi, tauhid, fiqhi, yani na mengineyo. Kuna mitihani sana, lakini ndo hivyo. Tunataka hizo khairati, ufanye subra katika kuketi na watoto kwa sababu kuna changamoto nyingi sana. Kwa hiyo subra ndio yatakikana katika vile vitu ambavyo kwamba anafundisha, wanasimamia watu wa orphanage, basi kutakana subra sana. Lazima kila mtu aje na nini zake pale. Sasa kitambo uende ukalale ufanya kizaazaa kwa sababu yule apita pita kwenda hivi, mara yule apita pita kwenda hivi. Basi sasa waweza kula mapema lakini ukafikia ukalala kuchelewa kwa sababu we kila mtu apishe pishe hapa. Nashukuru alhamdulillah. Nia yangu ni kuwa nataka kuendeleza na hawa watoto mpaka Mungu pale atakapotuafikia inshallah.
Watoto tunaanza kuchukua hapa kuanzia umri wa miaka 3 mpaka miaka 7 kuendelea. Tuna wale ambao huwa wapita wakiona kituo, wakiona nini maandishi pale, wana watoto mayatima ambao waona wateseka, waja watuletea. Na kuna wale ambao waokotwa, wameachwa na wazazi wao, twaitiwa pia twenda tukawachukua tuishi nao. Chakula ni mwenyewe msimamizi wa hapa ambaye ni Mwanahamisi Hamadi ndiye ambaye wang'ang'ana kutuletea chakula hapa. Mara nyingine tukipata kama msaada Waislamu ambao wajitolea kutuletea, wamsaidia, alafu na yeye mwenyewe waangalia Washughulika na sehemu nyingine. Watoto waanza na kuamka usubuhi pale, na waamsha saa za swala, na waamsha vitandani, wainuka, watandika vitanda vyao. Wakishamaliza kutandika vitanda, waenda kupiga mswaki, wachukua udhu, waswali. Wakimaliza wavaa nguo zao za skuli na waekea chai tayari pale. Wakimaliza kuvaa uniform zao za skuli, wanywa chai, wenda zao skuli. Kwa kawaida kulea watoto, mzazi huwa lazima awe na changamoto nyingi. Maanake kila mtoto huwa yuko kivyake, lazima umpeleke paka vile ambavyo wataka awe, aelekee awe mtoto mzuri. Sasa hapo changamoto iko ni mimi ndio na mwenzangu Ustadhati ndio na mwenzangu ambaye tunafanya naye kazi hapa, tung'ang'anie kusudi kama huenda makosa hivi twamrekebisha hivi, hapa usifanye, hapa fanya hivi, hapa ni sawa, hapa sio sawa, usifanye hivi. Changamoto za kulea lazima ziko, kwa sababu mzazi na mtoto hakosi kuwa na makosa. Kinachozidi kunipa nguvu kwa ajili ya hii kazi ya markazi ya mayatima huwa ni malipo yake kwa Mwenyezi Mungu mazito sana. Sasa hata kama zile changamoto nazipata za malezi ya watoto, lakini nikifikiria ile kheri ambayo nitaipata kwa Mwenyezi Mungu, ndio huwa nazidi kuingia nguvu ya kuwa nafanya hapa, najua napata nini kwa Mungu wangu. Sema kweli mimi hapa naishi na hawa watoto, nilivyokuja hapa nitoka kwangu nikaja kuishi na hawa watoto, mimi baba yao alivyokufa ndo nikapata hii kazi ya hii hapa. Watoto wangu pia mayatima na wasichana wawili naishi nao hapa hapa. Sasa katika hali ya kushughulikia hawa watoto, mimi wanawashughulikia wote kwa jumla, yani kiwa kuwatuma kuwafanya nini, wote kwa jumla wanawafanyia. Sina muda ule wa kuwa ati nawapa hawa wangu, yani hawa wangu wafanyie kivyao na hawa, yani nachukua wote wawe kitu kimoja. Sisi maji yetu hapa ya kisima ambao tutatumia, tuna kisima chetu pale nje, ndio huwa tutapata maji kutoka pale. Maji ya kunywa tutanunua kwa sababu yale ya kisima ya chumvi. Sasa pengine kama mashine inaharibika pale, ndio twafanya utatuzi wa kuwa ile mashine itengenezwe pale, itengenezwe, turudi tuteke maji pale pale. Ujumbe wangu kwa Waislamu, naambia wenzangu ambao walea vituo kama hivi, naomba Mungu atuzidishie subra kwa ulezi, manake watoto watoto. Watoto watoto, kwa sababu utapata watoto wa kila tofauti. Sasa pengine mimi hapa sina zile changamoto nyingi, lakini kuna wenzangu wana changamoto zaidi ya mimi. Mimi sina zile nyingi za kunitatiza vile, lakini kuna wenzangu ambao hupatwa na mitihani mizito mizito kuhusu watoto kulea. Sasa nawaambia wenzangu ambao nao pia wako kwenye vituo kama hivi, wajipe moyo wakifikiria yale ambao watayapata kesho mbele ya Mwenyezi Mungu kwa kulea hawa watoto.
Sisi ni watoto kutoka orphanage ya Jicho la Huruma. Jicho la Huruma is the best.
Mwanamke wa peponi, mwanamke wa peponi ni mwenye njema tabia. Dada zangu pulikeni haya ninayoambia. Mwanamke wa peponi ni mwenye njema tabia. Dada zangu pulikeni haya ninayoambia.